Nzuri, kwenye akaunti yangu ya Instagram nimeandika namba ya simu. Kwa hiyo waga watu wananipaga matukio kwenye namba yangu ya simu. Kwa hiyo nilivyoiona tu ile fasta nikaruka nalo. Abdukiba alipiga sana simu akasema sijui Kingston anakushtaki, lakini mpaka sasa hivi ukweli umejulikana kwa sababu watu walienda mpaka kwa muuza chips wakapata habari. Kwa hiyo sio jambo la uongo, sio jambo la kutunga.
Niliona unaomba lipa namba kwamba umlipie 8,000 japo sio ndogo.
Of course, namba unayo ya muuza chips?
Ya nani? Mimi sina na nataka kujua kama ulipa.
Sasa ningelipa sasa hivi kwa sababu deni mpaka sasa hivi halijalipwa.
Unaweza ukanipa nikampelekea.
Na nitakupa. Sara nitakupa. Unaangalia basi yule mtu aliokupa thamani yake, kulinda heshima yako, kakupatia kile cha kwake yeye, basi naijaribu kumrudishia yale mema ambayo yeye kakujalia, kakupa. Umeelewa eh? Yule muuza chips sio kwamba alikuwa na wateja, alikuwa na wateja. Mpaka akatoa 8,000 yake kumpa msanii, ina maana akajitahidi kulinda heshima kama msanii ya msanii. Umeelewa eh? Basi na yeye angempa kile ambacho yeye anatakiwa kupewa. Kuliko kuanza maneno, kurukaruka mpaka kuvunjana vioo, haipendezi. Sio kwa Abdu tu, kwa wasanii wote.